Katika kanisa la ABC Diani, kaunti ya Kwale. Chini ya uongozi wa Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki, waumini wakakusanyika hapa tayari kumshukuru Mungu. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akaanza kwa kulifungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa hilo.
Ile ambao watu wako waliijenga kwa moyo wa hiari na kujitolea, naifungua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nalifungua na kulisoma, lakini ndani yake tutatafsiri katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akaongoza ibada na kuwafundisha Wakristo kujitolea kumtumikia Mungu kwa upendo kama vile Mungu anavyoupenda ulimwengu.
Kwa sababu ukimsamehe mtu furaha inakurudia. Wengine unasamehea, unamsamehe lakini chuki inakaa ndani yako. Ukimwona unakumbuka, unasikia ni kama hujamsamehe. Yeye Hosea alikuwa mtu mtakatifu. Godi, Gomeri my darling, you are my darling so long as nilikusamehe mara ngapi? Nimekusamehe mara ngapi? Lakini you are still mine. Wewe ukisamehe watu unawasamehe, unawasamehe kweli. Na hilo ndilo kanisa Mungu anatafuta. Pasipo na msamaha hatuwezi kupata reconciliation yetu baina yetu na Mungu, hatuwezi kupata.
Aidha, Askofu Mkuu amewataka Wakristo kusameheana kila wakati, imani ikiwa tukisamehe wenzetu Mungu anatusamehe pia.
Lakini Mungu angali anatupenda, Mungu angali anatutafuta, Mungu angali anatusamehe makosa yetu, ili nasi tujifunze kutoka kwake tuweze kutenda vivyo hivyo kwa majirani yetu na vivyo hivyo kwa jamii zetu, kusamehana mara mingi kila wakati, kwa sababu Yesu alitusamehe kwa upendo wa dhati na upendo usio na kifani.
Caro Christopher, Undugu TV.